Mtazamaji, madaktari katika hospitali ya Kitale kule Trans Nzoia wamo mbioni kujaribu kuokoa maisha ya kijana mmoja ambaye alipigwa risasi jana kwenye maandamano mjini Kitale. Madaktari wanajaribu kuokoa kijana huyo ambaye alipigwa risasi tumboni wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha. Emmanuel Godfrey Haloi mwenye umri wa miaka 25 alikimbizwa hospitalini jana jioni mwendo wa saa 2 usiku na wanasamaria wema baada ya kupigwa risasi. Madaktari waliozungumza na NTV wanasema yuko katika hali shwari kwa sasa, lakini wanafanya juu chini kulinda maisha yake.
Mmoja aliniambia okay.
Jana tu niliona tu maaskari wakakuja wakatupiga marisasi bila makosa, hata sikukuwa nimeshika mawe.